Mwalimu akianza kuja kuangalia venye ile sitting position watu wameketi, mimi hutolewa kwa ile kiti yangu nikaletwa mbele. Basi nikasema mambo gani haya? Si mimi mwenyewe nimerauka, nimejitafutia, sasa kuna nini? Basi ikaendelea hivyo utii, nikaketi hapo, lakini next time fanya hivyo hivyo tena. Mimi nikatafuta nikaenda kule nyuma, maana si unajua kule nyuma kuna kwanga na base. Hata hapa kuna watu wana base. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikipeleka kule pia naregeshwa, nikasema basi hawa sijui basi wana sababu gani, lakini acha tu nitii, maana nikienda kule naregeshwa hapa, labda kuna lengo. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikatii tu, nikawa naketi mbele hivi, mwalimu akaongea mko hapo hivi, tunaangaliana hivi. Basi nikasema hata labda hiyo ndo wanapenda. Sasa hata ni kwa sababu gani? Mwenye atakuja na keti mahali kwenye anataka na haambiwi kitu, lakini mimi neema niketi kule naregeshwa hapo, basi ni sawa tu. Bwana Yesu asifiwe. Basi ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, lakini nikakuja nikagundua kitu moja. Sababu ya kuwa wananitoa kule nyuma na kuletwa mbele, hata mimi mwenyewe pasipo kupenda, basi ni kwamba ukiwa pale mbele unakuwa una concentrate. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua kule nyuma kuna lolote linaweza likatokea. Mtu anaweza akalibwaga mkacheka huko nyuma na kushikana shikana huko anaongea, yakakupita. Lakini ukiwa hapa unacheka tu kidogo kisha unarudi alati ukiangaliana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna watu wenye kusumbua, hunisumbua hata mimi. Ninapowatoa kule nyuma, ketini hapa, mrudi huku. Nataka nikwambie kitu. Ninapokutoa kule wewe ufike hapa, urudi kule tena. Tutashinda siku nzima tukisumbuana. Nenda pale kidogo anarudi kule. Hiyo pesa ndio nataka muiache. Wakati ule mtu anatolewa, nami nataka nikutoe mahali kule nyuma, nataka nikutoke kuanzia leo. Maana ukiwa hapa, hata kama mtagusana hivi, sio mnagusana kidogo alafu mnakuwa hivi, maana unajua unaonekana. Ukiwa kule ni kugusana mfululizo. Ama naongea uongo? Ukinibwaga kule nyuma, mimi peke yangu ndo hubaki kucheka kule, watu wamenyamaza, nyinyi bado mnakumbuka kumbe nyinyi ndio imewagusa sana. Maana alafu mnacheka tena. Nataka niwaambie, achaneni na zile bezi za nyuma. Kuwa hapa mbele kuwa alert. Maana hata mtumishi anaposema jambo, wewe unalisikiza, maana uko hapa wewe haupitwi na lolote. Lakini kule nyuma unaweza ukafanya lolote lile. Mtu akiingia ndio wa kwanza, unakuwa mwisho kumwangalia mpaka aende aketi. Nikiwa hapa mimi naangalia tu alafu narudi kusikiza. Bwana Yesu asifiwe. Simbarikiwe. Hebu waimbaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Nafikiri kila mmoja ameambiwa, kila mmoja amesikia. Haya. Lakini mimi naomba msamaha maanake kinanyonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unapofanya hivi, hiyo kamera inakushika hapo.
Hakuna msamaha.
Simameni.